Kwanza kuta kule Katavi, dada Mwanamvua, una mdau wa lishe anakwambia na bilioni 2, ila anachokifanya hakipo. Ndio unakutana na mtu wizarani anasema, wewe mdau uko wapi? Niko Katavi. Kumbe yuko kijiji kimoja kule Tanganyika. Alafu wizarani anahesabika yuko Katavi. Amekava kijiji kimoja tu. Tukasema hebu wadau njooni hapa. Kwani nyie wadau mko wapi? Ndio unakutana na mdau ana dola milioni 1.5. Anakwambia mimi niko Njombe. Wilaya gani? Niko Wanging'ombe. Eneo gani? Yuko kijiji na vitongoji viwili. Sasa DMO huyu mdau akipita pale ofisini kwake wanakutana tu na DMO kwenye kupeka hata sipo. DMO ana majukumu mengi. Hawezi kuanza kumfuatilia mdau, anajua tu kwamba mdau yuko hapa, yuko Wanging'ombe. Kwa hiyo tukasema let's map. Ndio tulienda tukafika mahali tukapata wadau sasa UNICEF. Tukasema sasa sisi tuna changamoto ya lishe. Yes, mnafanya lishe? Yes. Hebu leteni mpango. Ah, tunafanya inafanya. No, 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 no. Hapana. Hili hapana. Sasa inabidi hapa tukae tukubaliane what to do. Na wadau wengine wote tukawaita kama hivi, ehe, we mdau una shilingi ngapi? Mimi na dola milioni 2. Uko wapi? Tukaanza kuona wadau Mazingaombwe. Tukaanza kuona wadau lopolopo. Baadaye tukapata consensus kwamba sasa nadhani mdau twende hivi. Na RAS wetu is very strong kama mnavyomuona hapa RAS wetu. Mimi kazi yangu ni kuzungumza tu. Mambo mengine yote anabaki nayo RAS. Ndio anakutana nao sasa. Ndio maana nyie mkaja kujua kwamba tutafanya ile kampeni. Kwa sababu ile kampeni ilihitaji pesa ambayo sisi hatukuwa nayo. Kwa mikwara ikawepo, lakini mikwara yenye matokeo. Mara ya kwanza pala muelewani kabisa. Maana mtu anakutajia hela mpaka unashangaa. Hizi hela ziko mkoa huu. Mbona sasa hatuoni matokeo? Kwa tukaja kuona kuna seko ya wadau years and years wamekuwa wakitumia cover hiyo ya udau kupata pesa ambazo hazina tija kwenye maeneo. Na RAS, kama utakumbuka vizuri, nilichokizungumza mimi hapa na wadau mwaka jana ndo kazungumza juzi Trump. Na hapa watu wameondoka. The same ambacho nilikizungumza. Kama unakumbuka, kila ambacho tulidebate RMO, you remember, namuuliza pale madam. Nikamwambia unasemaje, ona bilioni ngapi hizi kwenye mkoa? Tija iko wapi? Oh, unajua unaingilia huko unatokea huko. Yaani kivipi? Ndio juzi amezungumza rais wa Marekani. Wao wana eneo moja tu, mradi huu tulikuja tukakaa na watu wenu tukapitisha. Wapi? Mlikaa na nani? Sisi Njombe tuna wilaya 4, tuna halmashauri 6, tuna kata kadhaa, vijiji kadhaa. Hizi hela zako zimekava kijiji gani? Population ipi? Kampeni ipi? Ofisi ya DMO haina hela, wako na njaa tu. Wewe unatuambia una bilioni 2. How? Tulidebate mpaka wizarani. Na niwaambie nyewe, tafuteni wale wadau pale. Wakitaja hela utashangaa kwamba hivi hizi hela kwa ziko Katavi. Kuna wadau kule wana hela kuzidi bajeti ya mkoa mzima wa Katavi. Inazidi halmashauri yako. Na kule wizarani amesaini, mimi ni mdau niko Katavi, ukimempu yuko pale. Nikiwa Simiyu nilikuwa nakutana na watu kule. Mdau ana bilioni 4 amejenga mamangoja mbili za milioni 50 50. Kwa hiyo tukaanza ku strengthen kwenye hayo maeneo. Ndio hiki ambacho tumekuja kiona. Sasa tukasema na Mwanamvua kwamba mimi ni RC hapa na Judika ni RAS, nao ni madc. Kesho hatupo hapa. Ili akija mtu kwa nini apate shida ya swala la utapiamlo na udumavu kwenye mkoa? Let's document. Ndio tukasema tutengeneze mpango documented. Hata kama sisi hatupo, akija mtu akutana hii jambo kwamba ni changamoto, awe na mahali pa kuanzia. Tukaongea na wadau, wadau wakatoa hela, wakapatikana wadau wengine, ikafanyika kazi, ikawashirikisha maafisa lishe, ikashirikisha DMO, ikashirikisha wananchi, tukapata Document ya kwetu ambayo ni roadmap ya miaka 7, kwamba tutakuwa jambo tumemalizana nalo, na wadau wetu sasa wanapokuja na hela wanajielekeza hapo. Kwa sasa mpango upo, hatuenda kugombana. Tuka engage viongozi wa dini, nikaandika waraka ukaenda kwenye makanisa, ukaenda kwenye misikiti, tukaongea na viongozi wa madhehebu ya dini na misikiti. Lishe ikawa sehemu ya mahubiri. Tukatengeneza kalenda, tukaweka mabango, message ile, tukaomba kwamba kila anayezungumza Njombe kuhusu udumavu lazima kampeni ile aitamke. Kujaza tumbo si lishe, jali unachokula, jali unachomlisha mwanao. Lishe ya mwanao, mafanikio yake. Ikatamkwa, ikaimbwa kwenye mashule, kwenye makanisa, kwenye misikiti, na watu wote wakaipenda na wakai-own. Kwa mimi niseme tu conclusively kwamba mimi namshukuru sana, nashukuru sana the team. Kwanza Rasi mwenyewe, mumpigeni makofi, Rasi bingwa kabisa. Mimi nilikuwa ni mzungumzaji tu. The real machinery alikuwa ni katibu tawala mwenyewe na RMO na ma DC na wakurugenzi na ma DMO wetu. Wenye vitu wetu wa halmashauri wako wapi?
Katika kujifunza. Kwa hiyo wataalamu wetu ambao ni makatibu tawala niwaombe wakafanyie kazi swala hili ili sasa tuliweke kwenye utaratibu mzuri zaidi. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili tumejifunza kwenye swala hili la lishe, afya, usafi na kadhalika na mambo mengine mbalimbali. Mlianza na ukaaji wa vikao mbalimbali, mkaja na masuala ya kufanya utafiti wa ndani ambao utaonyesha hali halisi ni ipi, na mimi nakubali kabisa kwa sababu takwimu tunazotumia mpaka sasa ambazo kwa sisi mkoa wa Katavi kwa mfano hali ya udumavu kwetu ni asilimia 32.2 ni za mwaka 2022, na hapa katikati kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo haja ya kuendelea kufanya utafiti wa ndani kuona uhalisia wa sasa ukoje, hiyo kweli ni jambo muhimu sana. Wamefanya kidogo kama alivyoeleza mganga mkuu hapo wa mkoa wa Katavi, lakini tunakwenda kuimarisha zaidi kuona katika halmashauri zetu zote, katika tarafa zote, kata zote, vijiji na kadhalika, tuwe na data za uhakika za kila mahali kuona kwamba hali halisi ya kule kwa watu wetu iko namna gani. Kwa hiyo masuala hayo ya tafiti, lakini pia tumejifunza mambo ya ushirikishwaji kwenye kufanya jambo hili. Kwanza mlifanya ushirikishwaji mwanzoni kabisa kwenye kujua tatizo ni nini, tuko wapi, changamoto ni ipi, tuna strength zipi, tuna weakness gani, na tunaweza tukafanya way forward ya namna gani kuhakikisha kwamba masuala haya ya udumavu yanaondoka katika mkoa huu wa Njombe. Kwa hiyo na sisi tumejifunza hilo na ushirikishwaji mpana kabisa ambao mmetutajia hapa, na sisi tutakwenda kutafakari na tutaongeza zaidi ya hapo. Viongozi wa mila, viongozi wa dini, viongozi wa vyama, waandishi wa habari, wazazi, wanafunzi, viongozi wa serikali za mitaa na kadhalika, walimu, maafisa elimu, maafisa kilimo na kadhalika. Kwa ushirikishwaji huu mpana na sisi tumejifunza kwamba tutakwenda kufanya hivyo ili tuweze kwanza kuendelea kujifunza zaidi mambo ambayo yako kwenye mkoa wetu, lakini baadaye kutafuta ufumbuzi wa pamoja na kutafuta champions wa kuweza kufanya jambo hili, na ili wote kwa pamoja sasa tuwe ma agent of change, kwa sababu umetueleza hapa kwamba bila ushirikishwaji mpana wakati wa utekelezaji na wakati wa mabadiliko inaweza ikatuia vigumu. Lakini jambo lingine ambalo mimi nimelinoti hapa ni way forward au mipango zaidi. Mipango gani sasa baada ya kujigundua kwamba mko wapi, mlianza kupanga mipango ya aina mbalimbali, muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na katika maeneo yote, ili kuona kwamba sasa mipango hii itakwenda kumaliza kabisa au kupunguza sana swala hili la udumavu, ukondefu, lishe duni na kadhalika katika jamii yetu. Lakini swala lingine ambalo tumejifunza hapa ni swala la commitment kubwa iliyopo katika mkoa huu wa Njombe. Tumeona namna ambavyo kila mmoja kwa levo yake, kuanzia kule ngazi za chini kabisa huko kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye vitongoji, kwenye halmashauri, waheshimiwa madiwani, wenye viti, viongozi wa vyama mbalimbali na kadhalika, Namna ambavyo kila mmoja amekuwa committed katika kuifanya kazi hii. Tumeona mifano michache hapo ya kufanya kazi mpaka usiku, lakini tunajua kama muda ungekuwepo tungeona viongozi wengi zaidi ambao wamekuwa committed sana kuifanya kazi hiyo ya kuhakikisha mpango uliopangwa unatekelezwa kikamilifu. Matarajio yangu ni kwamba commitment hii wataalamu wetu wa mkoa wa Katavi, viongozi wa mkoa wa Katavi kwa pamoja na wadau wetu mbalimbali, tutakwenda na sisi kuwa na commitment kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba mipango hii inafanikiwa katika nyanja mbalimbali. Tutafanya mambo yote kwa sababu tumejifunza pia kwamba mmeweza kujiunganisha na wadau mbalimbali, wadau wa ndani na wadau wa nje ya mkoa, lakini hata nje ya nchi mmeweza kujumuika nao kwa maana ya kipengele cha kuona namna ambavyo mipango hii itatekelezwa. Kwa hiyo na sisi ukiacha mbali tuko kwenye kipindi kizuri kabisa cha maandalizi ya bajeti za halmashauri na mikoa, lakini nje ya utumishi wa serikali tunao wadau ambao pia ni muda mzuri sana huu wa kwenda kujipanga vizuri katika kutekeleza mpango tutakao upanga. Kwa hiyo hili nalo tumejifunza, tutakwenda kuhakikisha kwamba mipango kabambe tunayoipanga inakuwa na bajeti za kutosheleza kuweza kutekeleza na inakuwa shirikishi mpaka ngazi za chini. Lakini kwa ujumla wake tumejifunza sana na tunaendelea kuwashukuru sana ndugu zetu wa mkoa wa Njombe kwa namna ambavyo mmetufanya tujifunze kiasi hiki. Tunawashukuru sana, naomba makofi mengi sana kwa wananjombe wote. Lakini katika kuanza tu kulianza kulifanyia kazi, kama ulivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hatuna muda tena wa kupoteza. Kwa hiyo nitoe maelekezo hapa hapa ya watu wangu kwamba tunapokwenda, manake sisi tuna kikao kingine tulichoitwa kule, mimi na Mheshimiwa Mtaka tutaondoka, lakini ziara hii itaendelea. Sasa inaendelea kwa mtindo gani? Mheshimiwa Buswelu upo? Simama hapo. Mheshimiwa Majidi upo? Simama. Kwa hiyo hapa hapa mimi nimeshatengeneza tayari utaratibu wa kamati ya awali ya kuanza kazi humu humu ndani ya ukumbi kabla hata hatujatoka huko nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Buswelu, wewe utakuwa mwenyekiti mwongozaji, lakini Mheshimiwa Majidi Mwanga atakuwa mwenyekiti mwenza na Mheshimiwa Jamila Yusuf naye atakuwa mwenyekiti mwenza. Jamila Yusuf mkuu wa wilaya Mpanda hatukuweza kuambatana naye kwa sababu pia kule tuna ugeni wa kiongozi wetu wa CCM ambaye ni mlezi wa mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo tumegawana majukumu, yeye akabaki pale ili kuendelea na ziara ile ya mlezi wa mkoa wa Katavi, ndio maana hapa hamuoni. Kwa hiyo Buswelu mwenyekiti kiongozi na madisi wengine wenyekiti wenza. Hii kazi inaanza humu humu ndani ya ukumbi.
Nishukuru kwanza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi kuchukua hii initiative ya kuja mapema ili tuweze kujifunza, na kweli tumepata kitu. Nimefurahi kuona teamwork kuanzia ngazi za juu kabisa za uongozi wa mkoa mpaka huku chini, hakuna mtu aliachwa. Kwa hiyo na sisi, kwa hiyo naamini kwa pamoja kienda na mbinu ya teamwork, ushirikishwaji, sio tu wataalamu lakini ngazi ya jamii. Nimeona pia jamii imehusika kwa kiasi kikubwa, lakini namna wanavyojituma, commitment ya wataalamu ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa hilo sisi tumelichukua kama nyenzo kuu ya kwenda kuanza sisi, kwa sababu kimsingi na sisi tumeshaanza.
Na kulingana na matokeo yaliyotoka awali, kwa maana ya utafiti wa ngazi ya taifa, kiwango cha udumavu mwaka 2022 ilikuwa asilimia 50.4. Baada ya kufanya utafiti wa ndani ya mkoa, kwa maana ya halmashauri zetu zote sita za mkoa, kiwango cha udumavu kwa wastani katika mkoa ni asilimia 40.2. Baada ya kupokea matokeo hayo, kama mkoa tukaanza kazi ya kuandaa mpango harakishi kwa ajili ya maneno mengine, kwa jina jingine unaitwa Njombe Region Stunting Reduction Acceleration Response Plan, ambayo utekelezaji wake unaanza mwaka huu wa fedha